Jambo lolote lile linaweza likatokea.
Ukalala usiamke. Mwanaume na zile hela umeficha, mke wako asijue, zitaliwa na mchwa.
Hutapata nafasi ya kuongea,
ya kusema jamani, kwamba sweetie sijui ni hapo ndio utasema maneno ya mwisho mwisho wakati uko umeficha vitu huko. Mimi sitapona. Lakini wakati uko unamtesa, basi ndo anabaki yeye sasa. Wewe unaona malaika yule wa giza Aisha kuja, unakataa, siendi, siendi. Kitandani wapi? Wanakuja, mnawaona, mnawaona, mnawaona. Kina nani? Wamekuja kunichukua. Nenda.
Roho ya mauti ikija hutaweza kuizuia. Uwe Joe Biden of the Americas hutaweza Uwe rais wa China
kuizuia. hutaweza kuizuia.
Uwe nani hutaweza kuizuia. Hapo ndipo inatakiwa kujua ya kwamba ni mwanaume mmoja tu, Yesu, aliyesema ninautoa uhai wangu tena ninaurudisha. Haleluya. Tena katika Wakorintho wa kwanza 15:26 nasema adui wa mwisho, adui wa mwisho ni mauti, na Yesu ataishika mauti na kuzimu, Jehanamu. Maana dini yako na dhehebu lako halitakupeleka mbinguni. Hautaenda mbinguni kwa sababu you are a Catholic, kwamba wewe ni Mwadventista. Wewe jihesabie haki kwa usabato wako, jihesabie haki kwa uroma wako, jihesabie haki kwa UKKT wako. Mimi ninasema ni Yesu peke yake ambaye ukimwangalia na kuishi katika utakatifu utakuja kumwona. Pokea kwa jina la Yesu, na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Watakuwa hai. Sema, nilikuwa sijui ya kwamba waliokufa wako hai, wanaishi. Ninanena na wewe kwa habari ya maisha yako, ya kwamba mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili huu. Mungu alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Ulikuwepo kabla hujazaliwa kule Peramiho Songea. Ulikuwepo kabla haujazaliwa Msalato Dodoma. Ulikuwepo kabla hujazaliwa Kamachumu Bukoba. Haleluya.
Amen.
Na uko katika dunia hii kwa sababu la kusudi la Mungu. Umepewa muda duniani. Samuel alipewa miaka 2 duniani. Baada ya muda huo utaendelea kuishi, lakini si katika mwili huu. Amen. Utaendelea kuwepo, lakini si katika ulimwengu. Roho ya mwanadamu haifi. Roho ya mwanadamu inaishi milele. Na wewe ni roho, wewe sio huo mwili, wewe sio elimu, wewe sio mali ulizo nazo. Haleluya.
Amen.
Kibiblia, ikiwa mwanadamu ataishi miaka 1000 duniani, kwa Mungu ni siku moja. Kwa hivyo wale wanaojua hesabu, anayeishi miaka 100 duniani ni kama ameishi masaa 2. Kama miaka 1000 ni siku moja, yani ni masaa 24. Basi miaka 100 itakuwa 24 gawia 10 ni 2. Kwa hivyo hata Mwinyi hajaishi masaa 2 duniani. Sema na mtu mmoja. Mimi ninaye sema na wewe na unaisikia sauti yangu mpaka sasa, kimaandiko nimeishi saa moja. Haleluya.
Hebu mgeukie jirani yako, usijihangaishe na saa moja duniani. Usijitaabishe na masaa mawili duniani. Mwamini Yesu. Oh, haleluya! Acha kujitaabisha na vitu ambavyo havitaishi milele. Nyumba haziishi milele, fedha haziishi milele, dunia hii hautaiona, haishi milele. Wewe roho ulioumbwa na mwanadamu inaishi milele. Haleluya! Na huzuni ndani yetu iliyo kubwa ni kwa sababu tungetaka kuendelea kuishi muda mrefu. Mweze jirani yako, wewe unataka kuishi ili ufanye nini?
Nataka uishi ufanye nini? Mtumikie Mungu.
Amwambie tu akujibu kwa haraka. Maana kama hajui hata anaishi ili afanye nini, ni janga. Oh, haleluya. Umepewa miaka 30. Umepewa miaka 40. Umefanya nini? Sasa kama 40 hujafanya chochote, wakikupa 100 utafanya nini? Naendelea kucheza singeli? Au unaendelea kunywa pombe? Au unaendelea kutafuta fedha? Haleluya. Kumbe lazima tujitayarishe kwa maisha ambayo ni ya milele. Biblia inasema hivi, yeye anayemwamini Yesu, sio anayemwamini Mathayo. Inasema yeye anayemwamini Yesu, sio anayemwamini Abdalla. Yeye anayemwamini Yesu, siye anayeamini mwanadamu. Yeye anayemwamini mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni mmoja tu katika Biblia, Yesu wa Nazareti. Huyo anaishi, sema milele. Milele. Na Biblia inasema mauti ni njia. Ajapokufa hataingia hukumuni. Neno hukumu lilivyotumika kwenye mstari huu ni hataingia jehanamu. Oh, haleluya.
Amen.
Bali mauti itakuwa a through way. Anapita kama lango na kuingia katika uzima wa milele. Haleluya. Nisikie sauti ya mtu mmoja hapa ambaye anataka kuwa na uzima wa milele na Yesu Kristo. Haleluya. Shika jirani yako mkono, mwambie wewe ni wa hukumuni ama wa uzimani?
Mimi ni uzimani.
Asikudanganye, aseme ukweli. Maana wazinzi hawataingia mbinguni, labda mbingu ya Morogoro. Wasoma nyota, wafuga ramli hawataona uzima wa milele. Wanaoabudu sanamu hawataiona ile siku iliyo njema. Wanaoua roho za watu kimwili wakidhani ya kwamba na wao wataishi milele, hawatamwona huyu Yesu ambaye sauti yake inasikika. Haleluya.
Sema.
Maisha ni mazuri ukiwa na Yesu. Hebu fikiria kama mimi nimeishi siku moja, yaani toka nizaliwe mpaka leo ni siku moja. Samuel mwenye miaka miwili.
Sekunde moja.
Samuel mwenye miaka miwili. Samuel ambaye hajui ya kwamba duniani kuna dhambi, si ndio? Samuel ambaye hajui ya kwamba wapo watu makahaba. Samuel ambaye aliamini akiamka tu asubuhi akimwambia baba yake, Joshua, naomba uninunulie ndege Dreamliner. Baba yake ananunulia, si ndio? Samuel ambaye anaweza akamwambia mkuu wa majeshi, nitakushtaki kwa baba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Samuel ambaye hakujua ya kwamba duniani kuna dhiki na huzuni, watu wana njaa, watu wanateseka. Samuel ambaye alikuwa anakuja pale kwa madhabahu wakati anahubiri, anaacha watoto wote, anakuja alafu ananyosha mkono, nikimnyanyua kidogo na kurudisha,
Na juzi waliposema ongezewe damu, nikaenda nikatoa damu. Sasa sio kwamba unakumbuka vile nilifanya. Janet. Kwa hivyo Samuel anaona tu mwili wake, anaona sema mchungaji anaonyesha mkono ili nimnyanyue kama anavyo. Biblia inasema hauwezi kuingia mbinguni ufalme wa Yesu Kristo kama hautafanana na mtoto mdogo. Haleluya.
Amen.
Yuko Mwokozi mmoja ambaye Biblia inasema siku moja kila aliye kaburini, wafu wote watasikia.
Haleluya.
Wafu wanaisikia sauti ya Yesu. Kama wanaisikia sauti ya Yesu, ujue wako hai, ama wako hai kuzimu, ama wako hai paradiso. Na Biblia inasema katika Danieli 12 mstari wa 3 ya kwamba watakapofufuka watakuwa katika ufufuo wa aibu, yaani watafufuliwa na kusimama mbele za kiti cha hukumu. Mzee wa siku, mzee wa siku.
That is much better. Hallelujah.
Amen.
Mzee wa siku amesimama katika kiti cha hukumu.
Sikiliza niseme, yeye atakayekuja kuhukumu ulimwengu ni Yesu peke yake.
Hakuna yeyote aliyekuja duniani akasema yeye ni mkate wa uzima. Hakuna aliyekuja duniani akasema yeye
ni ufufuo na uzima.
Hakuna aliyekuja duniani akasema yeye ni mlango wa kondoo. Hakuna aliyepata kuishi
akasema yeye ni ufufuo na uzima. Hayupo.
Hakuna aliyekuja duniani akasema nilitoka mbinguni na ninarudi, nikirudi nitakuja tena kuwachukua.
Hakuna. Haleluya.
Amen.
Nami ninamsema Yesu ambaye alizaliwa kwa ajili ya watu wote, wanene wanene, wafupi wafupi, wembamba wembamba, yellow or white, watu wa makabila yote, watu wa dunia yote. Yeye ndiye Mwokozi peke yake. Mwamini Yesu. Siongei dini. Kama ningekuwa naongea dini, mimi nisingesimama kuhubiri. Maana dini yako na dhehebu lako halitakupeleka mbinguni. Hautaenda mbinguni kwa sababu you are a Catholic, kwamba wewe ni Mwadventista. Wewe jihesabie haki kwa usabato wako, jihesabie haki kwa uroma wako, jihesabie haki kwa UKKT wako. Mimi ninasema ni Yesu peke yake ambaye ukimwangalia na kuishi katika utakatifu utakuja kumwona. Haleluya. Hata ungekuwa unaabudu Bahai, hata kama ungekuwa unaabudu Buddha, hata kama ungekuwa unaabudu Islam, ni Yesu. Sema ni Yesu.
Yesu. Haleluya.
Lazima ile kweli tunayoijua tuwahubirie watu.
Hebu fikiria, umeishi miaka 70 halafu unaondoka duniani. Ukiondoka duniani unakwenda kuzimu. Ukifika kuzimu anakuambia uliwahi kuhubiria ya kwamba usipomwamini Yesu unakuja huko? Sema nilihubiriwa. Kwa hiyo uliishi miaka 70 na akili zako na PhD yako na uprofesa wako miaka 70 duniani, halafu ukukubali hili. Niacheni nirudi, nipeni sekunde moja tu, niacheni nirudi.
Tajiri aliomba wale ambao ni ndugu zake wasiende kule.
Akasema wachungaji wa Boko walikuwa wanataka sadaka tu, hatuambii ukweli. Mapadi walikuwa wanatudanganya,
mashehe walikuwa wanatudanganya. Akamwambia Ibrahimu, mimi nakwambia wale ndugu zangu hawatakubali ile injili inayopigwa Tegeta, hawatakubali, maana wanatubembeleza. Walikuwa wananiambia mambo laini laini, wananiambia wewe ni tajiri, tunaomba mchango milioni 5 tujenge nyumba
ya Bwana.
Yako mahekalu nimejenga kule, lakini walininyima wokovu. Mtume malaika, mtume mtu kutoka huku.
Na mimi sitashindwa kusema ule ukweli.
Lazima niseme ukweli ya kwamba ni Yesu, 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 Yesu peke yake. Usipomwamini, usipoishi katika utakatifu, hutamwona Mungu ambaye unamjua. Wapo watu wengi wanaotaka kumwakilisha Mungu duniani, lakini huwezi kumwakilisha mtu ambaye hujamuona, hajawahi kuishi mbinguni. Unawezaje kumwakilisha Mungu?
Yesu peke yake ndio mbinguni,
milele iliyopita na milele ijayo, kabla ya ulimwengu kuwekwa. Unawezaje kuwa balozi wa mtu ambaye hajakupa mamlaka? Hujaishi naye, hujaisikia sauti ana kwa ana? No, ni Yesu peke yake.
Ni nani ambaye alitaka kuuawa kwa sababu alisema yeye ni Mungu? Yesu tu. Yesu tu.
Nani alikuwa na ujasiri wa kusema yeye ni mwana wa Mungu? Nani alikuwa na ujasiri wa kusema yeye ni Mungu? Yesu tu.
Hiyo ndio ilikuwa Injili.
Ya kwamba mwanadamu ameshindwa kuacha kutenda dhambi. Mungu akafanyika mwili, akazaliwa, na imeandikwa ndio mwanadamu peke yake aliyepata kuzaliwa tangu historia ya uumbaji ambaye hakuijua dhambi wala hakutenda dhambi. Hatuwezi kumwamini mtu aliyetenda dhambi.
Mimi siwezi kumwamini Musa, siwezi kumwamini Ibrahim, siwezi kumwamini Elia.
Yeye ambaye alitenda dhambi hana mamlaka ya kusamehe dhambi. Ni nani aliyesema na mamlaka ya kusamehe dhambi? Yesu pekee yake.
Anasema yeye ni Mungu na anaweza kaondoa dhambi. Haleluya. Nani angependa kununua VX V8? Nyosha mkono kama ungependa. Huyo amependa, eh? Nani angependa kujenga nyumba ya ghorofa? Mwambie, hebu msikilize mchungaji vizuri.
Msikilize mchungaji vizuri.
Lile V8 ambalo Yohana alinunua mwaka uliopita limeanguka likamuua. Mwambie msikilize mchungaji vizuri. Lile ghorofa ambalo Selemani alijenga limewaka moto na yeye amekufa ndani yake.
Yaani wakati wao unawaza V8 V8, mwingine limeanguka kitonga likamuua. Halikujui. Yaani hujulikani hata vile mnavyo.
Eti hii kadi imeandikwa ni mali ya nani? Wewe una mali hapo?
Unaua mpaka watu, unawaroga, wanakuwa viwete, wanakuwa vilema, wanashinda kwenye mahospitali kwa sababu ya kiwanja tu, asije
kwenye kesi. Wewe una kitu unakimiliki.
Hatua mbili.
Jamani, mke wangu ni Mchaga, lakini wanaongoza kwa kugombania ardhi.
Yani, hata kama ni kiatu, umbali wa kiatu.
Hiyo kesi miaka 10.
Sogeza ukuta. Acha ujinga, kung'ang'ania vitu visivyokuwa na umilele na ukaacha umilele ni ujinga.
Haleluya.
Unawachukia
ndugu zako,
unawatendea
yasiyofaa kwa sababu ya mambo madogo madogo ya maisha. Hivi nani aliyewahi kulala kwenye hoteli ghorofa 20? Yeye chumba chake ikawa ghorofa 7. Alafu wakati amelala akajua kwamba yuko ghorofa 7.
Tanzania yuko chini.
Na nani aliyopata usingizi mzuri yuko chini ya mti alafu akajua yuko chini ya mti? Alafu unaweza ukakuta yule ambaye yuko kwenye nyumba ya majani chini ya mti, yani hata mtu unaweza ukaingia tu, yani mlango ni popote. Akalala vizuri, amani, akaota na ndoto na malaika wa Bwana akamjia. Na wewe uko ghorofa 7, unaona unakimbizwa. Unakimbizwa.
Mara wanakurusha
kutoka ghorofa 7 mpaka ukishtuka kumbe ni ndoto tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Maisha ni mafupi sana na yana thamani ikiwa una Yesu. Kila kitu ni ubatili. Wewe ukiwa binti miaka 18,
funga tu, mara usivae brazia, mara uvae na nini. Hata wengine wanayo, hata sisi wanaume tunayo. Sema sisi, Mungu alisema hayo madogo, hayo ni ya kwako.
Ndio.
Sasa hivi tu wakati nakuja hivi, kutana na dada mmoja kavaa kaboka. Unajua kaboka? Kaboka ni kaptula, yani kama watoto wa darasa 4 wanavaa.
Ndio.
Anataka kutuonyesha mapaja yake. Kwani mimi sina? Yaani si ya kwake. What has that got to do with my life? Ni nini? Si mwili wake? Na mimi nao. Sasa
kwa nini unahangaika na ujinga? Ayubu anasema nimeweka agano na macho.
Wewe tembea mpaka uchi, hatuoni.
Nitawezaje kumwangalia msichana? Unapoteza muda na baada ya siku ni jehanamu.
Haleluya. Ndio kitaji yako, mwambie waliokufa wanaishi.
Waliokufa wanaishi.
Mwambie walevi hawaendi mbinguni.
Walevi hawaendi mbinguni.
Wachawi hawaendi mbinguni. Haleluya.
Amen.
Na wazinzi ndio kabisa, kwa sababu tunasoma Sodoma na Gomora. Yaani wanaume
Wakamwambia Lutu, wapo warembo wameingia ndani humu. Mwanaume yule ana mabikra, sema bikra.
Bikra.
Akasema wapo mabinti zangu ninawatoa kwenu.
Akasema tuna haja na malaika. Au hujasoma Mwanzo 19?
Tuna haja na nini? Na malaika. Yaani wamekuja.
Yaani wakufa na wakufa.
Wamekuja kuteketezwa,
wanawafuata wateketezaji. Haleluya.
Yaani wanakwenda kuthibitisha
ya kwamba sisi ndio tuwe wa kwanza. Maana Mungu aishachoka na uzinzi. Kwa wanajipeleka wenyewe ya kwamba kwa kweli sisi ndio tunaongoza hapa Sodoma, tunaongoza hapa Boko, hapa Kinondoni. Haleluya.
Huwezi ukauridhisha mwili wako. Huu mwili ni
mzigo, huu mwili unataka kuvaa. Si mnaona wanawake walivyopendeza? Kesho anasema mimi sitokelee kijani kijani, natokea njano njano. Piga nyekundu, kitambaa chekundu, gauni jekundu, viatu ambavyo sio vya mchuchumio vyekundu. Kesho kutwa anabadilika.
Huu mwili ni mzigo, huu mwili ni shida. Yaani ng'ombe wanakula majani,
wewe ukipewa matembele na mchicha unalaumu maisha magumu, nataka nyama. Hizo ng'ombe anakula majani.
Mwili unakuhangaisha.
Mimi mwenyewe asubuhi nikasema, najiuliza leo ni ile ama nisile? Miaka yote nakula tu. Kuna wakati mimi wanasema mimi sili. Alafu Roho Mtakatifu anasema kula, kwa sababu bado nina kazi na wewe kuwafuata wachawi.
Nyumba kwa nyumba wafunga majini, nyumba kwa nyumba wasihiri, nyumba kwa nyumba warozi, nyumba kwa nyumba wapiga ramli, nyumba kwa nyumba kutangaza ufalme wa mbinguni, hata falme zote zitakapokuwa ni falme za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anambia
kula, maana uko katika mwili ya safi. Mathayo, kula. Mke wangu anajua, anachukia, anakaangiza machapati, sijui tambi, anaweka kwenye na ngoja kwanza ninywe chai. Mbona naondoka tuna mimi napanda zangu au nenda sehemu fulani. Akirudia ile hotpot. Haya kigusa hata kimoja. Wala sio mara moja.
Kwa sababu Ninaanza kula, roho inaniambia nenda omba, yako majini Mbweni kwa Shamte yanataka kupanda daladala kuwe, nasimama nasema wewe jini,
Sasa nitakula.
achia.
Ikiwa unataka kuendelea kuishi, hakikisha baada ya nafsi roho yako kutoka katika mwili huu utaishi milele na Yesu.
Kama sivyo,
Mwambie tu Yesu, mimi sina faida na wewe, acha niwahi. Acha nifanyeje?
kuna watu wameishi hapa miaka 60,
Lakini bado mbele za Mungu hawajaishi kwa sababu hawajafanya mapenzi ya Mungu.
Wanakuhesabia una degree 3.
Nani alikwambia Yesu anajali mambo ya degree? Degree? Wewe kama ni profesa, zuia mauti basi.
Nani alikwambia Bwana anajali mambo ulio nayo?
Aliumba kila kitu.
Anaitaka hiyo roho yako. Haleluya. Amen. Acha dhambi, acha uzinzi, acha uongo, acha unafiki, kuwachekea watu ambao baadaye unafanyia matendo mabaya. Acha.
Kwa wale wa motomoto wa boko watakumbuka. Huyu mtoto anaweza kuwa tu mfano wa maisha alivyokuwa. Ana amani, yuko vizuri. Mungu tu ameweka kifo. Kwa sababu ngoja niwaambie, huyu mtoto hajafa kwa sababu eti wamesema ana kansa miguu. Sio kansa iliyomuua huyu mtoto. Sio. Kwa sababu kwanza ugonjwa wa kansa hauui haraka. Ninasema na mtu mmoja hapa.
Na kabla ya kupelekwa Muhimbili
ulikuwa unaweza ukaambiwa anaumwa na ukasema haumwi. Lakini kifo kipo. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo lolote lile linaweza likatokea,
ukalala usiamke. Mwanaume na zile hela umeficha mke wako asijue, zitaliwa na mchwa.
Hutapata nafasi ya kuongea,
ya kusema jamani, kwamba sweetie sijui nini, hapo ndio utasema maneno ya mwisho mwisho wakati uko umeficha vitu huko. Mimi sitapona. Lakini wakati uko unamtesa, basi ndo anabaki yeye sasa. Wewe unaona
malaika yule wa giza
Aisha kuja, unakataa, siendi, siendi. Kitandani wanakuja, mnawaona, mnawaona, mnawaona. Kina nani wamekuja kunichukua? Nenda.
Roho ya mauti ikija hutaweza kuizuia. Uwe Joe Biden of the Americas hutaweza kuizuia. Uwe rais wa China hutaweza Uwe nani hutaweza kuizuia.
kuizuia.
Hapo ndipo inatakiwa kujua ya kwamba ni mwanaume mmoja tu, Yesu, aliyesema ninautoa uhai wangu tena ninaurudisha. Haleluya. Tena katika Wakorintho wa kwanza 15:26 nasema adui wa mwisho ni mauti, na Yesu ataishika mauti na kuzimu, jehanamu.
Amen. Mwenye nguvu na uwezo juu ya mauti ni Yesu peke yake. Haleluya.
Amen.
Nami niseme na watu wa kabila zote, watu wa madhehebu yote, watu wa dini zote, niwaambie hivi, kama Yesu asingekuwa yeye peke yake ni njia, kweli na uzima, mimi nisingehubiri Injili. Nimesoma vitabu vyote, nimesoma yani kwa akili za kibinadamu na miwani, kama vile unafanya thesis ya doctorate ya degree ya 3, peji kwa peji, nukta kwa nukta. Unaanza kusema haya,
kwa jina la Musa, pepo toka.
Ndio experiment hiyo sasa, si ndio? Nijue sasa nani ana nguvu.
Kwa jina la Buddha, wewe jini, run.
Lakini ukisema tu Yesu amenituma, ondoka, Sema una nini nami Yesu mwana wa Mungu ali hai.
Mambo yanabadilika. Kama wewe ni mwanasayansi unaweza ukafanya experiment kwenye sayansi, sayansi ikakupa majibu. Liweke neno la Mungu katika maisha ya kawaida.
Haleluya.
Yeye ndiye aliyebadili maji yakawa nini?
Alafu waongo anakuambia alifanya akawa pombe.
Walevya.
Wewe kunywa lakini usilewe.
Walevya.
Walevi. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye aliyesema
mikate hii mitano italisha 5,000, samaki hao wawili watalisha 1,000. Alafu watu wanadhani ni swala tu la mikate mitano kulisha watu 5,000. No, Yesu alikuwa anasema ya kwamba ninaweza nikafanya kitu pasipo na kitu. Yaani yeye hakushindwa kusema chakula hiki kitokee na kikatokea. Alitaka apande imani ndani yao. Mna nini kwenye mikono yenu? Mna nini? Anambia, hata tungekuwa na 200 ya shairi, huu umati hautoshi. Ila kapo katoto kana mitano mikate na samaki. Alafu akasema ninakushukuru Mwenyezi Mungu tupaye kuishi. Acha waanze kunyaga. Unajua kunyaga?
Maana hawaamini nani atakuwa wa kwanza, nani atakosa.
Haishi. Wakavimbiwa wakalala. Okay. Hii iliyosalia weka.
Acha tamaa. Biblia inasema katika Kutoka, Bwana aliwalisha watu kwa mana, chakula kutoka mbinguni
ambacho hawakukijua. Mana manake nini hicho?
Asubuhi Biblia inasema aliwaambia wataenda
wachukue asubuhi, wachukue. Alafu aliwaambia hivi, chukua kinacho walafi sasa.
Hey, wanapigana vikumbo.
Anaweka kwenye masufuria, anaweka kwenye matenga, anaweka kwenye masufuria.
Na Biblia inasema yeye aliyechukua kichache alitoa.
Unaweka vitu ambavyo kesho havitakuwepo. Mungu alikuwa anataka kuambia wamwamini yeye, wamtegemee yeye. Chukua hicho ambacho Mungu amekupa leo na uridhike nacho. Usiue watu kwa ajili ya fedha wewe. Usiue watu kwa ajili ya magari na vitu vinavyopita.
Usiue, usiue, usitafute vitu ambavyo vinapita. Alikuwa anasema toshekeni na vichache. Mimi ndio chakula cha uzima. Mimi ndio mkate wa uzima. Nitakupa chochote unachohitaji.
Ndio maana alimwambia Musa, akawaambie watu wangu, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wanataka ama wananijua kwa jina gani? Akasema wanajua ni wewe ni Mungu wa Ibrahimu. Waliona utukufu wako, waliona uaminifu wako, waliona unatunza agano kwa Ibrahimu, kwa Isaka na kwa Yakobo aitwaye Israeli. Akawaambia kuna jina ambalo Ibrahimu hakunijua,
I am that I am. Nenda kawaambie mimi niko. Wakitaka niwe furaha nitakuwa furaha, wakitaka niwe raha nitakuwa raha, wakitaka niwe uzima nitakuwa uzima, wakitaka niwe utajiri nitakuwa utajiri, kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Mpokee huyu niko ambaye niko, yeye atakupa kila kitu.
Niko ambaye niko, manake vile unavyotaka uwe, muombe Yesu uwe na itakuwa. I prophesy. Nakwenda kumaliza. Nimejizuia kidogo sipige sarakasi za Injili. Lakini nyinyi mnahitaji sarakasi. Haleluya. Wanawake wangapi wiki iliyopita wameiba waume za watu? Nyosha. Mungu amenipa mamlaka, nikisimama mbele yake nikaomba msamaha, hiyo dhambi Biblia inasema Yesu hataikumbuka
tena.
Au wangapi ambao wamechukua hela za wanaume ambao ni nyumba ndogo mpaka mwanaume kaamua kujinyonga, maana vimechukuliwa vyote. Haleluya. Lakini wanaume wangapi mmewanunulia viwanja Wanawake, sio dada yako, sio mama yako, sio bibi yako, sio mke wako. Hujamnunulia kiwanja mke wala mama wala dada. Wangapi mmenunua? Nyosha, nyosha. Nitakwenda kufanya mpango virudi. Nyosha tu, nakusaidia. Nyosha.
Mnaleta shida.
Kaka wa watu wamepata msichana mzuri, ukimwona utafikiri malaika wa boko, misi boko. Lakini yule misi kampenda huyu ambaye ni maskini, kampenda huyu ambaye hana elimu, kampenda huyu ambaye hana nyuma wala mbele. Unatokelezea huko, unapita kushoto kulia, unampa shida kaka wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sema tangu leo naacha. Unajua kuna watu wengine wanafanya mchezo. I am mandated by Christ. Ukitamka hivyo tu Yesu anafanyaje? Anafuta, anafuta, anafuta. Na Biblia inasema katika Isaya 45, 43:25 ya kwamba mimi Bwana ndimi niyafutaye makosa ama dhambi kwa ajili yangu mimi
mwenyewe. Yaani Mungu akikusamehe dhambi ni kwa sababu uendelee kuishi,
akutumie.
Kwa hivyo ninaposema uombe msamaha, useme Yesu sitarudia tena, maana yake ni kwamba
uanze kuishi tena. Kiroho ni hivi, ukimpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ni kama ndio unaanza kuishi. Jambo la pili. Lakini ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni kama hujawahi kufanya dhambi. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unajua ukishtakiwa mahakamani umeiba, Hakimu atatafuta mashahidi. Mashahidi wakishindwa kuthibitisha kwamba umeiba, hata kama uliiba, hakimu anasema fanyaje? Hakuiba. Si kweli? Kwamba ushahidi haujatosha. Akisema ushahidi haujatosha, anakuweka huru, unatoka. Lakini umeiba na rekodi mbinguni zipo, umefanyaje? Umeiba. Sikia, ni kwamba ukitubu ni kama hujawahi kutenda hicho kitendo.
mbele za Bwana
Biblia inaposema Mungu hakumbuki makosa yetu, maana yake ni kwamba hujawahi kufanya. Sio kama tunaelewana? Nani anataka kuanza maisha mapya kama vile ndio kwanza amezaliwa, Au anatembea kama twiga huko, au anatembea na Biblia mkononi. Una miaka 18 una Biblia yako. Binti mmoja akasema, nilikuwa nimeshika Biblia hivi, gari likasimama. Sasa jamaa alipoona Biblia akasema, huyu si mwezi. Sema, ee Yesu, naomba kuanza upya, kwa kuwa maisha ya dunia hii yanapita, na mimi nataka kuja kwako ili niishi na wewe katika uzima wa milele. Simama pale ulipo.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.